Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Tuko Benjamin Mkapa ambapo mchezo umemalizika Yanga dhidi ya Real Bamako na tuko na Ali Yanga hapa. Tunaweza kusema msemaji mwenyewe wa
Yanga on fire.
Yanga on fire. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari sana leo.
Ya ile ile tu milioni 10.
Umefurahi sana.
Ya kilo safi, lazima tufurahishe, lazima tumfurahishe mama. Tunakupenda sana Mama Samia. Ndio kipenzi chetu. Huu ushindi na udedicate kwake leo. Mama Samia Suluhu Hassan. Tunakupenda na wananchi tunakutakia kila laheri kwenye kupambania nchi.
Okay.
Ya, Mama Samia Suluhu Hassan ni kipenzi cha watu wote.
Ukikutana naye leo maneno machache utamwambia nini?
Maneno machache ya kumwambia hamna la zaidi kwamba tu aipambanie tu nchi hii nchi. Si bado tunampenda na bado tuko nyuma yake. Ya, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumbless, aendelee kumfanyia wepesi kwa kila ambalo anataka kulifanya. Hivyo.
Bwana, mashabiki wa Yanga tunaona leo mmefurahi bwana kumchapa Real Bamako na sasa hivi mna alama 7. Mchezo wa leo kwanza uliuonaje?
Tumefurahi kwanza kufunga goli 2, tumefurahia milioni 10, ukijumulisha hii milioni 10 na ile 15 na kuna ile 5 ya kule ugenini, hii kabisa naona kabisa naweza nikanunua kama vikosi vya makolo viwili vitatu na viweza kavinunua. Nikaenda kwa ajili pa Jangwani wafutefute makombe yale 28 ambayo nimeyachukua na ile 29 hivyo yani.
Kwa mnajeuri hivi?
Yeah, milioni ngapi nimeingiza? Mechi 3 su 4 ngapi? Kuna timu iliyoingiza hela hiyo zaidi ya mimi. Kwa hiyo hii siwezi kununua ile timu ya Bunju ile. Siwezi. Nikamwajiri yule akafutefute makombe kule Jangwani.
Mwajiri nani?
Yule Dunduka. Siwezi mimi. Milioni ngapi nimeingiza? Magoli 5. 5 mara milioni 5. Kuna mahela mengi hapo na change na baki naweza nikawalipa ile mwaka mzima.
Au sio?
Sasa wanafutafuta makombe tu kazi yao. Mpira ushawashinda. Waachie wenyewe hao. Unaona buba buba kamba. Sio moja tu unaanza kutenda kufanya hivi, wapi?
Mpira umewashinda lakini Yanga wale wako klabu bingwa wanacheza unajua?
Wapo?
Klabu bingwa.
Papatu papatu tu ndio hivyo. Kama kunguru kumnyia binadamu tu. Inakuwa sio nani, kwa bahati mbaya yani. Sio shabaha ile, inakuwa bahati mbaya tu dondokea kule. Kwani bingwa nani? Si wenyewe tulikuwa tupo huko huko. Sasa ile bahati mbaya tu imetokea ndio hivyo. Ngoja huko nakoenda huko. Kuna balaa zito huko. Nje ndani 5 5 10. Mechi moja tu. Si tupo hapa tutaona.
Unapokwenda Yanga kuko salama huko?
Sisi kwa tunakwenda kuko salama na uhakika kabisa hii tunaenda mbali zaidi kuliko ambapo watu wanafikiria. Tutaenda mbali. Hii Yanga hii ya kila siku watu wako full tank. Shua boy muda wote uko full tank. Mudasi haya basi iko full tank. Aucho ndo usimguse. Aziz Ki ndo ameshavurugwa na Yanga yake muda anataka ashinde. Huyo Maele ndo anaenda kuzunguka hapa na dribble kama roboti. Bado Bangala. Unadhani nini? Sisi tunafika mbali kabisa hii hatua. Yaani tunatoka kabisa hapa tunafika mbali tena kwa kishindo. Hii umeona jinsi pointi zilivyokuwepo sasa hivi. Yaani unaweza ukasikia tu tayari Yanga ndo anakuwa na nafasi ya kwanza. Kwa sababu yule US Monastir anakuja hapa. Ardhi hii. Sawa, ardhi hii ya Lupaso, Benjamin Mkapa. Sisi tumemuimba sana Mkapa miaka hiyo tunasoma. Na Mkapa kazaliwa Masasi, kazaliwa 193 na hapa. Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu, ampunguzie adhabu ya kaburi. Atoki mtoto akikanyaga ardhi hii. Bamako kashakufa. Sawa. Anakuja huyo nani US Monastir anakuja hapa anakufa. Mazembe anataka kumpiga pale pale Bundesliga nyumbani kwake pale buba buba magoli mawili mawili haraka haraka pale. Bu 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 bu. Sawa. Mwenye dakika 70 anasema jamani basi tuondokeni tumeshashinda. Mimi naongoza kwa pointi kundi hili. Kama Masiala naongoza kwa pointi hili. Tupo hapa. Utaona takachokuja ukifanya dunia itakaa kimya. Yale yale ya Aziz Ki kwenda kupindua kule dunia. Juu mbingu ikawa chini chini, ardhi ikahamia juu. Masiala nini? Wewe unadhani yule kumtoa klabu Afrikeni balaa dogo? Tumetumia nguvu kubwa za wananchi. Watu wamejipanga. Watu walikuwa wanakosa usingizi, Mwamba Engineer Hersi alikuwa anakosa usingizi. Sasa mimi nani? Ni fulani nianze kukaa nyumbani ni na nini tusinzie? Tunaipambania hii mpaka tunafika nusu. Nakwambia tuko hapa.
Tumeona Yanga imefanyika hamasa wiki nzima, mashabiki kushangilia. Tumeona vile ambavyo leo wamejaa pia uwanjani. Unadhani ile nguvu ambayo imetumika na mashabiki kuja uwanjani leo ndio nguvu ambayo mashabiki wamepokea kufika?
Ya hata kwenye sheria za mpira unaambiwa kabisa kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo Wachezaji wana enjoy sana wakiona jukwaa limetapakaa, yani watu ile wana vibe, watu wanapiga vigoma nini, mchezaji huwa ana enjoy sana. Ulikuwa unaona pale Mayele muda wote anawafanyia hivi, anajua kabisa ushindi upo, ushindi upo, na sisi tukawa tunasema sawa baba, sawa baba. Mwisho wa siku akaingia kambani, kaja kumaliza mwanangu yule yule tu Jesus Dukape, kaja kumaliza, kashafunga mkataba kamba, watu wanachukua nani kama kawaida, tuna habari.
Mlijifunza style za kushangilia, mbona hatujaona hizo?
Kwenye issue ya kushangilia kidogo sio kwa Yanga tu, Tanzania kidogo hatuna ile kwamba sasa hivi nataka tuende mpeleke mikono hivi, wote tupeke hivi, hiyo kidogo hatuna. Yaani hiyo lazima tupishane. Unaweza kuta huyu anapiga kimdundiko, yule anapiga mchiriku, yule anacheza nyimbo za Diamond, yule anacheza nyimbo za Harmonize, yule anacheza sijui Singeli. Yaani hivyo tu, ili mradi tu kwamba tulete amshamsha. Ukizungumza kwenye kushangilia sisi bado ile tushazoea tu kwamba tupige kelele, tupige kelele. Muda mwingine ndio unaona tunakata tamaa, tunasubiria mpaka Aziz Ki ampige mtu tobo Shabalala, eti Shabalala tena ampige tobo sijui beki ndo tuinuke. Kwa hiyo kwenye kushangilia kidogo, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda sisi Yanga tutawafundisha. Si umeona unifaji tunavyofanya kila mechi za kimataifa, sisi tunakuja na Kigoma hapa. Watu wanapiga Kigoma dakika 90 kwa sababu watu wanaopiga Kigoma sisi wale wanaopiga Kigoma washapigaga Kigoma kutoka hapa mpaka Mbeya. Bu bu bu, yani hawajapumzika, wanapiga Kigoma kutoka hapa mpaka Mbeya kwa mguu. Kwa hiyo tunaenda kabisa, baadaye tunakuja tunawazoesha wale watu, tunawazoesha. Kwa hiyo kila mtu atakayekuja kwenye uwanja huu akikaa VIPB, akikaa na On Fire, anajua kabisa kwamba hao On Fire anakuja na Kigoma. Wanapigaga dakika 90 na za nyongeza dakika 120 wao wanapiga tu. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasishana kwa namna moja ama nyingine. Na kila mtu ana jinsi anavyosupport. Unajua kama sisi On Fire tunakuja na Kigoma, usitake nena wengine tena waje na Kigoma. Kila mtu na focus yake na mapambano yake jinsi ya kusupport timu. Hiko hivyo.
Tumeona mashabiki ambao wanashangilia kwa fataki. Leo wamekuwa wakizuiwa na hiyo haipo sasa hivi. Unawaambiaje wale mashabiki ambao wanakuwa kuna makatazo kama hao lakini hawazingatii?
Kama wakafu wenyewe waruhusu mafataki basi na sisi itabidi tuachane nayo tu, lakini kama anaruhusiwa tutaendelea kuyapiga. Yeah, tutaendelea kuyapiga kama anaruhusiwa. Lakini kama haruhusiwi na sisi hatuwezi tena kukeuka sheria. Sheria za kwao wao tutazifuatilia vile wanavyotaka. Kama mafataki hawataki tutapiga Kigoma tu hapa na Mbagala, hivyo tu enjoy.
Unapata nafasi leo ya kukutana na Jesus Moloko lakini pia Fiston Kalala Mayele. Unaweza kuwaambia nini na zawadi gani na ambayo unayo kutoka kwako kuwapa wao?
Mimi mwanangu Moloko kwanza nitamwambia tuendelee kupambana kwa sababu upambanaji wake ndo mafanikio yake. Unajua, ukizungumzia swala la zawadi, naweza nikampa zawadi tu yoyote kama ukumbusho. Sawa. Lakini zawadi siku zote inakuwa kama surprise, siwezi kusema zawadi gani, umeona, kwa sababu ni mwanangu ambaye namfuatilia sana, namkubali, naona kabisa mchango wake kwenye timu. Na Mayele naye kama kawaida hivyo hivyo. Naona anapambana, anapambania Yanga muda wote, anakuwa ni tegemezi. Wachezaji wote tegemezi, na Mayele pia anakuwa ni tegemezi kutokana watu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.